Bwana, moja kati ya sakata ambalo linaendelea kwa sasa ni kuhusiana na Yusuf Kagoma na klabu ya Yanga pamoja na Simba, na taarifa zinazungumza kwamba kabla ya Yusuf Kagoma kutoa ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, tayari alishakuwa amesha saini mkataba wa awali na klabu ya Yanga. Lakini taarifa nyingine ambazo zinazungumza ni kwamba tayari Yusuf Kagoma alikuwa ameshakwisha pia kuchukua fedha kutoka ndani ya klabu ya Yanga. Lakini tukataka kujua pengine hili likoje kwa upande wa Yusuf Kagoma. Ni kweli alishakwisha kuchukua fedha na alishakwisha kusaini mkataba wa awali kabla ya kutoa ndani ya klabu ya Yanga? Haya ndio majibu ya Yusuf Kagoma juu ya sakata hilo.
Yanga nilisaini mkataba ambao ulikuwepo ni wa awali, lakini ulikuwepo hauna issue yoyote, kwa sababu kuna baadhi ya vitu nilikuwa nimeongea nao na tukawa tumekubaliana kwamba watafanya, lakini mwisho wa siku hawakufanya. Kwa hiyo hiyo ilinipelekea pia Simba ilipokuja kaona niende Simba.
Yes, bwana Yusuf Kagoma anakiri kwamba tayari alishakwisha kusaini mkataba wa awali na klabu ya Yanga, lakini huo mkataba ulikuwa hauna issue. Na ndio maana Simba walipokuja wakafuata process zote, akaamua kuelekea kwa Wekundu wa Msimbazi Simba. Sasa ni moja kati ya sakata ambalo linaendelea kwa sasa kuhusiana na swala hilo, na Yanga wanadai kwamba Yusuf Kagoma ameshakwisha kuchukua fedha na alishakwisha kusaini mkataba. Kwa hiyo wao wanachotaka ni haki itendeke, na tayari wameshakwisha kupeleka shauri lao kwenye kamati ya hadhi na sheria za wachezaji pale TFF, na wao wanasema wanasubiri majibu. Na Yanga wanazungumza kwamba wanashangaa kuona kwamba Simba wamemtumia Yusuf Kagoma kwenye mechi mbili dhidi ya Tabora na Fountain Gate, na wao wanataka kamati ya sheria na hadhi ya wachezaji kuchukua hatua juu ya swala hilo. Kwa nini Simba amtumie Yusuf Kagoma kwenye michezo hiyo? Kwa hiyo ikiwezekana Simba wanyang'anywe pointi 6 za hiyo michezo miwili ambayo Yusuf Kagoma aliweza kucheza. Sasa Ali Shabani Kamwe ni moja kati ya watu ambao wamekuwa akitoa majibu juu ya sakata hili. Tumeona mara kadhaa akizungumza kwamba hata ile barua ambayo inasambaa mtandaoni kuhusiana na Yanga kumsamehe Yusuf Kagoma sio barua ya ukweli, yani ni barua ya kugushi, ni vitu ambavyo vinatengenezwa tu huko, waandishi wa habari wanavipublish na mwisho wa siku mambo yanakuwa hivyo, lakini wao kama Yanga hawakutoa taarifa yoyote kwamba wamemsamehe Yusuf Kagoma. Sasa Ali Shabani Kamwe pia ameibuka na neno baada ya sakata hilo, yeye anachozungumza kwamba anataka Yusuf Kagoma aombe msamaha mwenyewe. Sasa kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram, yeye Ali Kamwe ameandika akasema, zikipita wiki mbili huo msamaha atauomba juu ya kilele cha mlima wa Kilimanjaro akiwa amevaa singlet na bukta tu, hatutanii. Ndicho ambacho amekizungumza Ali Shabani Kamwe kuhusiana na sakata hilo la Yusuf Kagoma. Bwana, ni moja kati ya sakata ambalo ukilitazama ni sakata ambalo kuna mambo ambayo unaweza usiyaelewe, lakini kuna mambo ambayo yanafikirisha sana sana sana. Moja kati ya jambo ambalo tunajiuliza ni kwamba kama TFF waliweza kupokea shauri la Yanga la kumzuia Yusuf Kagoma na TFF wakalichukua na wakatoa tamko kwamba Yusuf Kagoma haruhusiwi kucheza, kwa nini Wekundu wa Msimbazi Simba amemtumia kwenye hizo mechi mbili? Moja kati ya swali ambalo unaweza pia ukajiuliza. Lakini pia swali jingine ambalo pengine unaweza ukajiuliza, unaweza ukajiuliza kwa nini pengine Yusuf Kagoma aliweza kuchukua fedha ama aliweza kusaini mkataba wa awali na bado akajiunga na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Majibu pengine yanaweza kuwa ni mepesi kutokana na hiki ambacho amekijibu kwamba mkataba wa awali ambao alikuwa amesaini ndani ya klabu ya Yanga ulikuwa hauna issue sana, na ndio maana Simba alivyokuja wakaamua kufuata taratibu na mwisho wa siku Yusuf Kagoma kajiunga ndani ya klabu hiyo. Na Simba wana vibali vyote kwa mujibu wa taarifa kutoka ndani ya klabu hiyo vya kumtumia Yusuf Kagoma, na Fountain Gate wao walimalizana na Wekundu wa Msimbazi Simba juu ya swala hilo. Kwa hiyo ni moja kati ya sakata ambalo linaendelea kuzungumzwa, linaendelea kuumiza vichwa. Kwa nini imekuwa hivi? Kwa nini Yusuf Kagoma amejiunga na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, huku taarifa zikizungumza kwamba tayari ameshakwisha kumalizana na Yanga. Lakini tumeona pia kupitia kwenye ukurasa wa Edo Kumwembe bwana, yeye pia ni miongoni mwa watu ambao pia wameweza kulizungumzia sakata hili la Yusuf Kagoma. Na Edo Kumwembe yeye bwana anachosema, anasema hiki kinasababishwa na Ahmed Ally kutokana na yale maneno ambayo amekuwa akiyazungumza juu ya sakata hili. Na Edo Kumwembe anasema Yanga alikuwa ameshakwisha kuachana nalo kabisa hili sakata kwamba okay fine, kama ameamua kwenda Simba aende, lakini kutokana na yale maneno ya shombo ya Ahmed Ally yameifanya sasa Yanga kuweza kulifufua tena sakata hili juu ya uhalali wa Yusuf Kagoma kucheza ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Na Edo Kumwembe alichokiandika anasema baada ya kuona sehemu yao anasema baada ya kuona sehemu yao ya kiungo imesheheni, yani Yanga baada ya kuona sehemu yao ya kiungo imesheheni walikuwa tayari kumwachia Kagoma, lakini kuna maneno ya maudhi yakawa yanatoka Simba na nimeambiwa Ahmed Ally ndiye anahusika kulitia ugumu hili swala. Hiyo ni kauli ya Edo Kumwembe, na tunafahamu namna ambavyo hawa maafisa habari wa pande zote mbili namna ambavyo wamekuwa wakiwa na maneno ya shombo kwa mwenzake. Ali Shabani Kamwe, moja kati ya wasemaji ambao pia amekuwa na maneno ya shombo sana kwa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, sasa hivi anasema kwamba asipoomba msamaha ndani ya wiki basi ataombea msamaha kwenye mlima Kilimanjaro na akiwa na singlet na bukta. Kwa hiyo unaweza kuona ni namna gani ambavyo hawa wasemaji wa Simba na Yanga wamekuwa na shombo na wamekuwa wakiibua mambo mbalimbali ambayo kaa hivi, yani la sakata la Yusuf Kagoma. Kwa hiyo moja kati ya sakata ambalo limeendelea kuzungumzwa, moja kati ya sakata ambalo bado halijapatiwa ufumbuzi na pengine tutakuja kupata majibu yaliyo sahihi juu ya uhalali wa Yusuf Kagoma ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, lakini juu ya uhalali wa Yusuf Kagoma ndani ya klabu ya Yanga, kama ambavyo Yanga wao wanadai kwamba Yusuf Kagoma alishakwisha kusaini mkataba ndani ya klabu hiyo na alishakwisha kuchukua fedha za Yanga. Kwa hiyo tutapata kufahamu nini ambacho kitaamuliwa na kamati ya sheria na hadhi ya wachezaji juu ya sakata hili la Yusuf Kagoma. Lakini moja kati ya sakata ambalo bwana unaweza ukasema sijui inakuwaje, yani kwa nini wachezaji wamekuwa wana hizi tabia za kuweza kusaini mara mbili. Tuliona pia hata kwa Israel Mwenda ambaye tayari ameshakwisha kujiunga na timu ya Singida Black Stars, walikubaliana na Singida, Singida akamwambia jiunge, jamaa akakataa akasema siwezi nikajiunga kwa sababu mmekeuka makubaliano, mmenipa fedha na mlisema mtamaliza fedha, kwa hiyo malizeni fedha mimi nijiunge. Na tukaona namna ambavyo Israel Mwenda akazungumza akasema kama wanataka nirudishe fedha yao nitarudisha waliokwisha kunipa, kwa sababu mi fedha ambayo niko nayo naweza nikacheza hata misimu minne na nisiwaze chochote. Kwa hiyo ni miongoni mwa masakata ambayo ni ya kawaida sana kwa wachezaji wa kibongo kusaini mara mbili, alafu mwisho wa siku yakatokea kutokea, lakini mwisho wa siku mwafaka ukapatikana. Tumeona pia kwa Awesu Awesu, KMC walitia ngumu kwamba Simba hawakufuata taratibu, na Awesu Awesu akazungumza akasema kuliko kurudi KMC bora nikavue samaki. Mwisho wa siku tukaona mambo yamesofika, KMC wakaridhia na tayari Awesu Awesu anakipiga ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa hiyo ni miongoni mwa masakata ambayo ni ya kawaida sana hapa Bongo. Kwa hiyo ngoja tusubiri pia kuona hili sakata la Yusuf Kagoma, nini mwafaka wake, nini ambacho kitafikiwa. Yusuf Kagoma ataruhusiwa moja kwa moja kuendelea kukipiga ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Simba wana uhalali wa kumtumia Yusuf Kagoma, Yanga wana uhalali pengine wa kuweka pingamizi, na Yanga kuna ukweli pengine Yusuf Kagoma aliweza kuchukua fedha, lakini tayari Kagoma mwenyewe anakiri kwamba alishakwisha kusaini mkataba wa awali ndani ya klabu ya Yanga, lakini mkataba wenyewe ulikuwa hauna issue yoyote kabisa.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.